Kinasema hapa dhiki na shida kwa kila nafsi itendayo uovu.
It says here, tribulation and anguish upon every soul that does evil.
Tusomee Warumi 2:9.
Let us read from the book of Romans 2:9.
Na utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema.
But glory and honor and peace to anyone who does good.
9 mpaka 10 tusomee.
9 to 10, you read for us.
Haleluya.
Hallelujah.
Umzima kweli una afya,
You are whole, you are very healthy,
lakini kwa sababu una matendo maovu,
but because of actions, evil deeds,
tarajia dhiki inakuja,
expect anguish coming to your way.
na hiyo heshima ulionayo itaondoka, maana huna matendo ya heshima kuja kwako,
And the honor you have will go away. Because you have no deeds for honor to come to you.
huna utiifu wa kuonyesha wataka heshima ije kwako,
You have no obedience showing that you want honor to come to you.
una matendo ya kutaka fedheha zije kwako.
You have actions of wanting tribulation and anguish come your way.
Haleluya.
Hallelujah. You read for that verse, Romans chapter 2, verse 9.
Tusomee hapo Warumi 2:9-10.
Dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia. Bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia.
Tribulation and anguish upon every soul of man that doeth evil, of the Jew first and also of the Gentile. But glory, honor, and peace to every man that worketh good, to the Jew first and also to the Gentile.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wasema hutaki shida,
You're saying you don't want tribulations.
sitaki mabaya yaje kwangu, nataka utukufu na heshima, niolewe kwa heshima.
You don't want evil things to come your way. I want glory and honor, that I may be married in a honorable way.
Na huku kijana kikudanganya, umedanganyika.
And again, when a boy deceives you, you are going to that deceiveness.
Amen.
Amen.
Wasema wataka utukufu na heshima, niolewe mchana kama ndoa za wengine.
You want glory and honor? I want to be married during the day, like others are done.
Na vijana wakisema
But when boys whistle to you, you go to them.
umewafuata tayari, mnajificha humu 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 humu.
You are hiding yourself inside here.
Sasa wewe utukufu hautakaje?
So how do you want this glory?
Haleluya.
Hallelujah.
Waharibu CV yako humu humu humu.
You are spoiling your CV around here.
Oh, tulimuona kule, oh, tukamuona kule, tukamuona kule, na kijana yule na msichana yule.
Oh, we saw him there. And then we saw him there. And again we saw him there. With that young man and with that girl.
Tena waseme wataka utukufu, na ufanyayo si matendo ya utukufu.
And again you say you want glory. And whatever you are doing, are they not the actions of glory?
Tazamia fedheha zinakuja.
Then expect tribulation to come.
Hata kama mzima, hata kama una afya, njia zako zaenda vizuri, biashara zako zaenda vizuri,
Even if you are whole, even if you are healthy, but then your ways are going very well, and your business is going very well.
wasema hutaki fedheha, lakini una njia zisizo za kuondoa fedheha.
You are saying you don't want tribulation. But then the way that you have do not take away you from anguish.
Huna matendo.
You have no actions.
Mungu haoni wapinga uovu.
God does not see you opposing evil.
Hata akuone umetembea na secretary,
At least to see you working with the secretary, you are going with her to a meeting in Malindi, or maybe Voi or Nairobi,
umeenda naye mikutano Malindi au ni Voi au ni Nairobi, lakini wamkodishia rumu yake,
but then you board a room for her away there, and you are staying in another room this side.
nawe wakaa rumu yako huko. Haleluya.
Hallelujah.
Kuonyesha unapenda mkeo.
Showing that you love your wife.
Haleluya.
Hallelujah.
Una uhuru wa kukodisha chumba
You have the freedom of boarding a room for the two of you, because she is your secretary,
cha wawili, maana ni sekretari wako na mumeenda huko Nairobi kwa kazi, una uwezo tena, yeye hawezi kataa, maana akikataa utamtisha nitakufuta kazi.
and you have gone to Nairobi for a certain assignment. You have the ability, and she cannot refuse, because once she refuses, then you can even terminate her.
Lakini kwa sababu hutaki fedheha, wataka heshima, utukufu na heshima.
But because you don't want the anguish, you want the honor, the glory and honor.
Mungu aone kweli umeenda huko mbali, mbali na mkeo, mbali na wahubiri, mbali na watu wako.
God to see you, truly you have gone very far away, very far from your wife, far from preachers, far from your own people.
Kweli una nafasi iko ya kuwa utende dhambi, lakini unamwambia Chukua rumu yako kule na mimi rumu.
And truly the chance is there that you can commit a sin, But then you are telling her, take a room this side, and I'm taking a room this side.
Na unatembea na mwana wa mtu huyo, tena unarudi naye kazini Malindi au ni Mombasa bila kufanya dhambi.
And you are working with that daughter, and then you come back with her to Malindi or maybe in Mombasa without committing any sin.
Maana wataka utukufu.
Because you want glory.
Utukufu utauona na baraka utaziona.
Glory will be seen to you. And the blessings will also come to you.
Mungu atatia utukufu wako.
God will put in glory.
Hata madaraka utapata makubwa.
Even a promotion will come.
Hata kampuni hii itainuka.
Even this company will go up.
Mungu ataleta utukufu kwa kampuni hii.
God will bring glory in this company because God is seeing you.
Maana Mungu anakuona unatunza watoto wa watu.
You are careful, you are cautious about these daughters.
Ataipanua kampuni hii.
He's going to bring honor in this company.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana mkubwa usiharibu watoto wa watu na wasichana wa watu na wake za watu.
Because you are a senior person who does not defile other people's daughters.
Kampuni hii itawanda iwe kubwa.
So this company will expand and expand and become big.
Wewe una mawazo ya kampuni kubwa
But then you are thinking of a big company, and now you are beginning,
na hata umeanza, lakini tayari huyo secretary ni mpenzi tayari.
but already you are the secretary, you are in love with the secretary.
Mungu anaangalia hivi, nipanue aajiri wake za watu na wasichana wa watu, si atawaharibu.
Then God is looking at you. If I expand this company to employ some other people's wives and other people's daughters, then she's going to defile them.
Utaona kesho imedidimia.
So you find that tomorrow you are going down.
Oh, ndugu alikuwa ameanza, leo haendelei.
Oh, this brother has been employed, but today is not in progress.
Oh, wandugu niombeeni.
Oh, brothers, pray for me.
Huna matendo ya kuonyesha wataka utukufu.
You have no action showing you want glory.
Mbona waendea uovu?
Then why are you going to evil things?
Lakini Mungu akuone umepinga dhambi.
But God for to see you. You are opposing sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakuokoa.
He will deliver you.
Atakuokoa. Haleluya.
Hallelujah.